Kamati ya wataalamu CMT Halmashauri ya Wilaya Muheza wametembelea kivutio cha utalii kilichopo eneo la Magoroto. Lengo ni kuweka mikakati mbalimbali ya kuendeleza maeneo hayo kwa manufaa ya wananchi na kunyanyua uchumi wa halmashauri. Akizungumza mara baada ya kutembelea kivutio hicho, afisa mazingira wilaya ya Muheza Cyprian Mselemu ameihamasisha jamii kuendeleza maeneo hayo kwa kuhifadhi mazingira ili kuongeza uchumi wa taifa.
Sisi kama halmashauri ya wilaya Muheza tumeweka mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza na kuangalia vile vivutio mbalimbali vilivyopo ndani ya halmashauri ya wilaya Muheza ili wananchi na wawekezaji mbalimbali ambao wana asili yao ni Muheza na nje ya Muheza waweze kuviendeleza na kuvikuza. Na mikakati hiyo mbalimbali imeweza kuzalisha au imeweza kuibua vivutio ambavyo zamani vilikuwa vinatumika kama vitu vya asili, vipo, havitumiki chochote, vinaharibika. Miongoni mwa vitu ambavyo viliibuliwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ni Magila Falls, lakini vile vile kuna Magoroto, ukiondoa ile Amani Nature Reserve ambayo ilikuwepo kabla. Kwa hiyo unakuta hii Amani Nature Reserve ni ya serikali, lakini wananchi wameshirikishwa zaidi kiasi kwamba tumeibua hii Magila Falls na sasa Magoroto, ambapo ndio ile eneo ambalo tupo, na tunawahamasisha wazalendo au wananchi waweze kuendeleza maeneo haya kwa ajili ya haya maeneo kuhifadhi mazingira ambayo matokeo yake ni vivutio kwa watu, na hivi vivutio vinasababisha kuongeza kipato kwa wananchi, lakini kwa halmashauri yenyewe. Na ili kuwaunga mkono, siku kama ya leo kamati au uongozi CMT management ya halmashauri imeweza kutembelea maeneo haya ili kushiriki au kuongeza kipato kwa wananchi, kwa wao wenyewe kushiriki kwa kutembelea na kuona katika maeneo haya. Na vitu hivi vinasaidia sana, kwa maana ya kwamba kama uongozi wa halmashauri unaingia katika hilo eneo na kuweza kushiriki, kuparticipate vile vitu ambavyo wananchi wanashiriki, basi vinasaidia kuwahamasisha wale wawekezaji kuona kwamba sisi tunaaminika na kuweka ubora katika eneo hili. Na hicho ndio ambacho tunakifanya, na siku ya leo CMT inatembelea maeneo haya ya Magoroto ili kuona hivi vivutio, na tumefika na tumeona hali halisi ilivyo, jinsi wageni walivyoingia katika maeneo haya na maeneo yanavyoendelea kuvutia. Uhifadhi wa mazingira umefanyika kwa kiwango cha juu kabisa, misitu imetulia, maji ya uhakika yanaonekana, kuna mabwawa. Vivutio vingi, mojawapo ni Amani Nature Reserve ambayo hii iko chini, inasimamiwa na TFS ambayo iko chini ya serikali. Kwenye Amani Nature Reserve kule utaona vitu mbalimbali. Miongoni mwa vitu vya kuona ni mimea au mimea ambayo huwezi kuiona sehemu nyingine yoyote kwenye ile misitu. Kuna miti ambayo huwezi kuiona sehemu yoyote iko pale. Lakini vile vile kuna vinyonga, kuna vipepeo, lakini vile vile kuna ndege, kwa mfano ndege domo refu ambaye huwa anapatikana eneo la Amani tu. Na ndege huyu ni miongoni mwa ndege ambao ni viumbe vinavyoweza kupotea hivi karibuni. Kwa hiyo kuna juhudi za makusudi kuwazuia. Kwa hiyo unapokwenda Amani utaonana na vitu kama hivyo, lakini vile vile utaweza kuona na maporomoko ya maji. Kuna maporomoko ya maji ya chemchem, alafu kuna maporomoko ya maji ya Amani kule juu, ambayo yote hayo yanaonekana katika vivutio vile. Lakini vile vile kuna hao wanyama kama nilivyosema vinyonga, alafu kuna ngedere, lakini vile vile kuna nyoka kwa wingi wa maeneo yale, katika maeneo ya misitu wanaonekana. Lakini vile vile kuna msitu wa Nilo, na kwenyewe kuna vivutio mbalimbali katika msitu wa Nilo, kuna chemchem mbalimbali, lakini na misitu ambayo inaonyesha miti ambayo haiwezi kuonekana maeneo mengine katika dunia hii, yanapatikana maeneo ya Amani. Lakini ukishuka huku chini kuna vivutio ambavyo vinapatikana vinavyotunzwa na watu binafsi, ambapo kuna Magila Falls ambako kule kuna maporomoko ya aina 7 ambayo yanapatikana katika eneo lile ambayo yamehifadhiwa pale. Lakini kuna bwawa dogo ambalo la asili limetengenezwa na visima vidogo vidogo katika hayo maporomoko. Ukitoka Magila ukipandisha Magoroto, kule kuna bwawa moja kubwa ambalo Watu wanaweza kwenda pale na kuweza kuogelea, lakini vile vile kuendesha boti, lakini kuendesha baskeli kuzunguka eneo lile. Kuna misitu ambayo imechanganyikana na mazao mbalimbali ya viungo ambayo unaweza ukayapata katika maeneo yale. Kwa hiyo maeneo hayo unaweza ukaona, lakini ukishuka pale Magila kama nilivyosema pale awali kuna maporomoko 7, lakini vile vile kuna kanisa la kwanza kabisa kuanzishwa katika Tanzania bara, kanisa la Anglikana ambalo lina zaidi ya miaka 100, linapatikana pale ambapo kuna wale waliokuja kueneza dini mbalimbali walipitia maeneo yale na makaburi yao yako maeneo yale. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vinasaidia kuongeza, lakini vile vile katika eneo la Magila unaweza ukaiona shule ya kwanza kabisa ya msingi kuanzishwa katika hii Tanzania. Kuna vitu viwili ambavyo watu wanachanganya: shule ya kwanza ya serikali na shule ya kwanza kuanzishwa. Shule ya kwanza ya serikali inapatikana Tabora, lakini shule ya kwanza ya msingi ambayo sio ya serikali inapatikana eneo lile. Kwa hiyo ndio maana tunasema ile shule ya msingi Kwevumo ni shule ya kwanza kabisa kwa Tanganyika kuanza katika nani. Kwa hiyo ndio moja ya vivutio vikubwa sana na ndio kanisa la kwanza lililoko katika eneo lile. Kwa hiyo ndio miongoni mwa vivutio ambavyo tunavyovizungumzia unapokuja katika wilaya ya Muheza kwenye upande huu wa bara. Ukiingia ule upande wetu wa pwani kabisa, kuna bichi nzuri ambayo ina zaidi ya kilomita 15 ambayo kuna hoteli zaidi ya 3 ambazo zinaendelea pale, lakini bado tunaendelea kuyatangaza maeneo yale ili wawekezaji waendelee kuingia kuweza kuongeza aina za hoteli mbalimbali kwa ajili ya kuboresha utalii na shughuli mbalimbali ambazo zitasaidia kuhifadhi mazingira, lakini ya hayo mazingira yaweze kuleta faida kwa wawekezaji wa ndani na wa nje ili kuongeza kipato kwa wananchi wanaozunguka maeneo ya uhifadhi na halmashauri kwa ujumla.
Na kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Muheza Stella Kategile amesema kutunza maeneo ya utalii ni faida kwa serikali na jamii kwa ujumla.
Tumekuja huku Magoroto kuja kutembelea, ambapo ni kimojawapo cha kivutio kilicho katika halmashauri yetu, na tumekuja wakuu wa idara karibu idara zote. Nia ni kuweza kuona ni kitu gani ambacho kiko Magoroto, na hatimaye hata sisi tuweze kuwavutia na watu wengine kutoka sehemu tofauti tofauti waweze kufahamu kwamba Muheza kuna kitu gani ambacho ni kivutio na ambacho kwa namna moja au nyingine kinaweza kawasaidia hata wananchi wengine walio katika mazingira haya ambao wanazunguka Magoroto kuweza kupata soko, lakini pia hata halmashauri yetu kuweza kupata kipato kutokana na huu utalii ambao unafanyika huku. Kwa hiyo kutokana na hili, kama sisi viongozi au wakuu wa idara, tumejifunza kwamba ni fursa gani ambayo wananchi wanaweza kaipata kupitia kwa huyu mwenzetu aliyewekeza katika eneo hili la Magoroto, kwamba kutokana na wageni ambao wanafika hapa ni namna gani tuweze kuhamasisha wananchi kuanzisha shughuli au kutengeneza product ambazo zinaweza kivutio au zikahitajika na hao wadau wanakuja kuangalia au kutembelea eneo hili. Na hili eneo ni moja katika maeneo ambayo yako katika wilaya ya Muheza ambayo ni vivutio. Muheza tuna vitu vingi sana ambavyo ni vivutio, kama maeneo ya milima ya Amani, kule kuna vivutio vingine ambavyo vinavutia, lakini pia ukienda upande wa Kigombe ambapo kuna bahari, kuna kivutio vizuri sana. Lakini pia kuna eneo la Magila, kuna kivutio kizuri sana. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wageni wetu, tunapenda kuwakaribisha watu mbalimbali waweze kutembelea Muheza. Muheza ina vivutio vingi. Mbali na hiyo, kuna vitu vingi ambavyo vinazalishwa katika wilaya ya Muheza ambavyo ni tofauti na maeneo mengine. Ukiangalia kuna karafuu ambayo ni nzuri hata kuliko sehemu nyingine. Pia kuna pilipili manga na kuna product zingine ndogo ndogo ambazo zipo za kutosha pamoja na machungwa. Na kutokana na hivi vitu vyetu imekuwa ni mojawapo kama hamasa kwa wananchi wengine, hasa wanaozunguka katika haya maeneo, kwa mfano maeneo ya Amani, maeneo haya Magoroto. Wananchi wamejifunza namna gani ya kuweza kutunza mazingira yao, ikiwa pamoja na swala la upandaji wa miti. Wengi wameanzisha hata vile vitalu na vinasambazwa kupita kwenye vikundi mbalimbali, pia na hata kwa mtu mmoja mmoja. Na wananchi kupitia hata hii Magoroto wamejifunza kwamba kuwepo na hiki chanzo. Siku za nyuma walikuwa wanaangalia tu kama kitu ambacho kipo, hakuona thamani yake, lakini kutokana na jinsi mwenzao alivyotengeneza, wameona kama kuna thamani kubwa sana kutokana na wageni ambao wanafika huku, na wameona kama hiki ni kitu cha msingi sana, na swala la utunzaji wa mazingira ni kitu ambalo ni la msingi sana katika maisha yao yote. Kwa sababu ukiangalia jinsi wanavyotunza huku mazingira, hata hali ya hewa ni tofauti na maeneo mengine ambayo hayajatunzwa.
Ripoti kutoka wilayani Muheza, Flora Maingu, Tanga TV Online.